Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ya Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja. Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja. Paula bwana rasmi kaanza gym ili kupunguza mwili wake kwa sababu Paula amenenepa sana. Kwa hivyo akaona si sawa, si shwari kwa sababu atawahi kuzeeka. Unajua unene unasababisha mtu anawahi kuzeeka mapema. Ukiangalia wale watu ambao wana mili minene, ukienda kwa watu ambao ni marika yao ila wembamba, utaona wale wanene ni wazee sana, alafu wale wembamba ni vijana sana, lakini wako umri sawa. Kwa hivyo unene unasababisha mtu kidogo kuzeeka kwa haraka kuliko mtu mwembamba. Sasa Paula ameona hapana, mimi bwana bado ni binti mdogo ambaye anahitajika kujiweka katika hali fulani ya uzuri na sio kujiachia mwili namna hii. Kwa hivyo ameamua kwenda gym ili kuweka mwili wake sawa, na amepelekwa na master wa hivyo vitu, mama yake mzazi Kajala Masanja, kwenda kumpigisha mazoezi huko gym. Kuna video hapa ambayo inaonyesha wako gym. Kajala anamuuliza umekuja wapi hapa? Paula anasema gym. Kajala akamuuliza unafanya mazoezi? Paula akasema ndio. Akasema pia kwamba nani, anasema kwamba nuru imerudi, achezea wewe, si mnaona? Lakini hapa maana yake wanamzungumzia Kajala Masanja eti nuru yake imeanza kurudi kwa sababu asivi skendo zile za yuko na Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba Paula kafubaa nyie, akasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza ise. Kwa sababu kwamba uongo huo. Kwa sababu kwamba wewe utakuwa mchawi wewe. Kwa sababu kwamba kabisa tena wakupaa kabisa. Kwa sababu kwamba una wazimu ise. Unaona kweli wewe. Kwa sababu kwamba wivu huo toka hapa. Watu wamemshambulia huyu ambaye amesema Paula kafubaa. Kwa sababu kwamba na hivi mdomo haulipiwi vati, endelea kujiropokesha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba acha makasiriko na wivu. Kwa sababu kwamba wivu tukaa, kwa sababu kwamba acha wivu wewe. Kwa sababu kwamba hajakaa uchi. Kwa sababu kwamba acha wivu. Kwa sababu kwamba mjinga mchafu wewe. Kafunike kwanza makalio yako machafu yaliyokosa soko ndo uje hapo uongee. Ungekuwa kama Paula wewe ungekuwa maana gani huyu? Au akaja akasema pia kwamba wadangaji wamerudi mjini. Huyu akaja akasema kwamba wewe mdangaji hujijui jinsia. Kwa sababu kwamba ukijua wewe inatosha. Kwa sababu kwamba umewahi kuwaona. Kwa sababu kwamba kama kawaida yao. Kwa sababu kwamba anasema kwamba sawa mdangaji wa hijabu wewe. Akasema pia kwamba hawaja kwamba wakakuzaa wewe. Kwamba wadangaji wamerudi mjini wakakuzaa wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba au na wewe ni mdangaji nini? Kwa sababu kwamba kwa kuwa wewe huna wa kumdangia, tuliza komo lako huko. Kwa sababu kwamba wewe ndo mnyonyaji kabisa. Sasa kwamba wewe mwenyewe mdangaji tu hapo ulipo, wivu tu umekujaa, eta wewe, acha ujinga. Kwa sababu kwamba wivu wa nini watu wapewe hawana cha maana. Anasema kwamba hawana cha maana chini wanachosubiri mabwana wa wahonge ndio atambe mjini. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe mdangaji tu, sema nyota yako ndo mbaya mbovu huna. Sababu amemshambulia kweli kweli. Huyu aliyesema wadangaji wamerudi mjini. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Huyu akasema kwamba hilo limama limekalia au kahaba tu, mwanae naye kafuata. Kwa sababu kwamba jamani jamani, kwa sababu kwamba wewe mwenyewe kahaba. Anasema wewe hujioni, jaribu nawe uone kama utaweza. Jaribu nawe ukahaba uone kama utaweza. Kwa sababu kwamba pumbavu kabisa, shame on you. Kwa sababu kwamba Poshy alikuwa ananyima watu raha. Huyu akaja akasema sana tu. Kwa sababu kwamba wadangaji ninyi mnemtukana Kajala Masanja, wajinga wakubwa nyie, mnamtukana Paula, mnaomtukana Paula na mama yake. Yakaja akasema kwamba kwa kweli waambie.
Kwa sababu kwamba ila comment za waja hapana, punguzeni makasiriko. Kila muda kila mtu anaridhika na yake. Kama ukuumbiwa kupata hupati tu. Kwa sababu kwamba kabisa, yani chuki zingine bwana hazina hata faida kabisa. Watu wa hovyo sana woi. Kwa sababu kwamba sijapenda kabisa Kajala arudi tena kwa Rajabu. Vile walivotiana aibu mitandaoni then arudi. Kwa sababu kwamba hajarudi bwana. Kwa sababu kwamba tatizo sio yeye. Anasema kwamba Kunta ndo imemrudisha. Kunta ndo nini? Huyu akasema pia kwamba ukiwa kwenye familia yako hawa kwamba ukiwa kwenye familia yako hao wewe ndo baba, utachunika hadi damu zikutoke. Paula hapo akioa mtoto wa mama anahamia. Okay. Kwa sababu kwamba Paula afanya mazoezi tumbo la uzazi litoke, upige picha. Mimi ni shabiki yako sana ujue. So ndo hivyo. Paula nitakiwa afanye mazoezi tumbo la uzazi litoke ili apate kupiga picha vizuri. Naona bwana apate kupiga picha vizuri. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama katia kidore kwenye supu au macho yangu. Yakasema kwamba wamerudi Harmonize aje achape tena wote. Kwa sababu kwamba na kweli alipotea sana Kajala Masanja na sasa kaanza kurudi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wamefurahi mpaka la, kwa sababu kwamba na amechangamka kweli kweli Kajala. Kwa sababu kwamba kiukweli Kajala alipotea sana. Na kwa sababu kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Wewe sasa pia kwamba nice uzee, kwamba uzee mwisho Chalinze. Kwa sababu kwamba hayo ni ya kawaida, mwacheni Kajala Masanja enjoy na mtoto wake Paula. Wale raha. Anasema kwamba raha sana kuzaa mapema halafu kumzaa mtoto mzuri kama Paula. Wewe acha tu. Acha kabisa.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.